Mfugaji mwenye eneo dogo kama unavyoiona hivi inaweza kumudu kuku 90 na bei yake ni kidogo, ni 450,000. Kwa hiyo kwa mfugaji mwenye eneo dogo au mpangaji anaweza kufuga kuku 90 akapata tray tatu akaenda kufanya biashara, kuliko asubiri apate 850,000 kuja kufuga kuku 128. Tunamtengenezea local cage kama hii ili aweze kumudu ufugaji. Hii kama unavyoiona, hii ni A shape, lakini ya kwetu local cage ni H shape. Tuminimize eneo kwamba eneo dogo liweze kufuga kuku wengi. Kwa hiyo hii ni affordable inavyokuwa na sehemu ya maji na sehemu ya mayai ya kitaga, lakini kuku anaweza kula chakula na chakula kipotei. Na pia hii cage inamsaidia mfugaji kupunguza vifo vya kuku. Maana wafugaji wengi anaanza na kuku 500, anamaliza na 200, anamaliza na 100, kuku amekufa, kuku amekufa. Sasa hii hapa inasaidia kwamba kinyesi kikishuka chini, anakunywa maji salama, anakula chakula kisafi, hawezi kupata magonjwa. Kwa hiyo matokeo atapata matokeo 90% ya ufugaji wake. Hata kata tamaa. Lakini akiwa anafugia chini atakata tamaa kwa sababu ataanza na wengi, atamaliza na wachache. Atakwambia kuku hawalipi, kuku hawalipi. Lakini mazingira aliyotengenezea kwamba aanzishe ule mradi ndio yamesababisha asiweze kufaulu. Kwa hiyo tumetengeneza hizi local cage kama hizi na tunafunga system za maji kama hivi kwenye kuku kwa jaribu kuwahamasisha wafugaji kwamba inawezekana kuku kuwa biashara. Maana ukianza kidogo unapanda unapanda unakuja kufikia kwenye level ya kuwa mtu mkubwa. Kisha kuwa mtu mkubwa labda kuku 1000 2000 unaweza kutumia imported. Kwa sababu utakuwa na uwezo wa mtaji wa eneo, utakuwa na mtaji wa kuweka vifaranga kuvilisha, lakini umejifunzia kwenye eneo dogo, umeenda kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo viongozi karibu, kama unavyoiona hii hapa local cage yetu.
Kwa hiyo nani hii kama ilivyo hapo ndio 400,000 na
Kama hivi ilivyo ndio 450,000. Lakini tunatengenezea kwenye site yako. Tukija tunapima eneo linafaa kwa kuku wangapi? Hii ni sample. Lakini je, wewe eneo lako linafaa kwa kuku wangapi? Kwa hiyo tunatengeneza kutokana na eneo lako. Kama una eneo kubwa, tunakutengenezea kutokana na wewe unaweza kumudu vipi. Na sisi tunakuuliza, je, kuku 500 utaweza kuwalisha watage? Kwa sababu kama mfano kuku wa layers una muda kama miezi 4.5 walishe waje wakupe faida. Sasa je, unaweza kumudu? Kwa sababu lazima utakuwa unatoa sehemu ya mtaji unawekeza ili uweze kuvuna tena. Kama ni 500 naanza nao sawa. Kama ni 1000 ni sawa. Kama 2000 ni sawa. Ndio. Kwa hiyo inatengeneza kutokana na kitu kingine kinachosaidia hii kwenye hii 450,000, lakini wewe unaweza kuwa na vifaa ambavyo nyumbani kwako, labda bati, unaweza kuwa na waya kama hivi, unaweza kuwa na mbao. Ukija pale tunakupa fundi, unamlipa fundi, sisi tuna install maji, tunatengeneza kwa bei nafuu, unaanza ufugaji wako. Ndio.
huwa naonaga mnaitangaza sana kwenye group letu la WhatsApp. Huwa naona sana mara unasema leo uko sijui wapi.
Tunamshukuru Mungu, tunaenda mikoa mbalimbali tunafanya kazi kama hizi.
Huwa
Tunaendelea.
Kwa hiyo kuku anatagia kule.
Kuku akitaga hapa maji inakuja hapa.
Kuku si ananifuata huku. Naona yule kule anafuata. Mbona kule mbona anafuata yai? Sasa anafuata yai hapa anadondoa.
Hawezi kununua yai lake. Yai likitoka huko inakuja hapa. Kwa hiyo hapa sikuna gati. Hawezi kuinama hapa. Hapa kunakuwa na miguu imesimama. Kwa hiyo inakuwa huko.
na kwa kule wana sehemu ya kutagia.
Huko kwa kitaga mayai, huko ya kitaga mayai inakuja hapa mbele.
Ile ni seti vibaya. Kwa sababu na yapo hivi hivi na hivi hivi.
Nishawahi nunua nani kama hii bwana, ile seti ya vipangaji mpaka leo haijatusaidia chochote.
Sasa jamaa akatudanganyia akatusetia kwa mbao. Sasa kuku kushaweka wengi.
Katuwekea na kuku hapa nani zikaku.
Inahitaji utaalamu. Hivi sisi hivi vipimo wao wataalamu wamekaa wakabuni kwamba kuna vipimo inaenda kwa futi kwamba kiasi fulani kiasi fulani. Ukitengeneza vibaya inaweza ikawa inavunja kuku, ikapindisha kuku migongo, vitu vingi sana, inakuwa changamoto.
Yaani ni hawa watu naongea na uko na mbao zako. Nimependa mimi sana.
Lakini ukitengeneza kwa vipimo inakuwa nzuri sana. Kama hizi hapa tunatengeneza.
Sasa kuku pale hawajasongana wale.
Hapana. Hii ni hawa ni chotara. Kwa hiyo kwenye layers wanakaa wanione hivi vizuri na wakaa vizuri sana.